Baba wa Taifa Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema madini yasichimbwe mpaka baadaye sana, lakini ndani ya uongozi wake walikuwepo waliompinga. Hata Nelson Mandela wakati wa kuipigania South Africa, kuigomboa kutoka kwa makaburu, walikuwepo wa South Africa waliokuwa wanampinga na kumcheka kwamba yuko jela miaka 27 kwa sababu anapata mkate na maziwa kutoka kwa makaburu. Pia hata Gaddafi kwa mema yote kwa Walibya yalitokea kumpinga mpaka akaenda Ulaya kulalamika, akamsababishia kifo. Hata Yesu wakati wa utawala wake alipingwa. Hata mimi Konki Master, wasanii wanapinga mbele za watu, lakini kwenye mioyo yao wana maumivu. I say, hivi Hamisa Mobetto, ulikuwa duka gani ili ukakashikilia kwa kasanamu kanakotangaza mavazi kwenye maduka? Hivi ni miguu kweli au ni fito? Hamisa Mobetto, niambie, haka kasanamu ni duka gani? Sababu nataka nimpeleke hata mtoto wangu akanunue nguo. Aye! Konki! Konki! Konki Master.
Damu unaweza ukaongea tu mtu ameshakufa. Tumeumbwa kusamehe. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba tunao wajinga madodoke ambao wenyewe kazi yao kuongea kutaka kiki kupitia marehemu. Never. Na adhabu kali itolewe kwa sababu iwe mfano kwa vijana wengine. Adhabu kali itolewe iwe mfano kwa vijana. Nitashangaa kama adhabu haitotolewa kwa ajili mfano wa vijana wengine. Uwezo ukawa unamtukana marehemu alafu serikali ipo. Kama leo rais katoa pole, bunge limetoa pole, waziri mkuu katoa pole, makamu wa rais katoa pole, we mtu mmoja tu nani wewe?
La kumalizia la mwisho, Steve, kitu gani ambacho Ruge kashaondoka sasa hivi utasema kwamba kinaweza kisikamilike au kisifanyike kwa ufasaha kwa sababu tayari Ruge hayupo?
Tutatikisika, lakini tutaungana. Na tukitaka kumwenzi Ruge lazima tuungane kwa yale ambayo mazuri kayachukua, katuachia sisi, mabaya.
Tololo boy, Tololo boy. Yes, hapa niko na mwanangu Lukamba.
Luka Teza.
Luka Teza, mzee wa Alteza kama kawaida.
Ni makonki tu.
Makonki to we living our life, man. Tololo boy. I am Konki, Konki, Konki Master.